Taarifa kwa umma. Klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sport Club Februari 4 mwaka 2022. Bwana, hii ni taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Simba kama ambavyo nimekwisha kuisoma hapo, na ni kutokana na utovu wa nidhamu ambao amekuwa akionyesha Bernard Morrison, na pia uongozi kumbe ulimtaka aweze kuandika ama kutowasili kambini bila ya kuonana na mtendaji mkuu Bibi Barbara, lakini bado hakutii hivyo, akaendelea kukaa nje ya kambi, na mwisho wa siku akaweza kuambiwa inabidi andike maelezo ya maandishi. Sasa sijui mambo yatakuwaje. Ndio hivyo mambo yalivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunapatikana tu kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani, endelea kukaa na sisi masaa 24. Hii ni Talent Online TV, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwaheri.